Matukio Live TV habari.
Kero yetu kubwa ni kipindi cha mvua, kwamba kuna shule nyingine ni watoto wanasoma, lakini yani pale kuna daraja, ile daraja lenyewe ni la mbao, lakini halipo imara. Kwa hiyo unakuta kama mvua zikiwa kubwa, watoto pale hawawezi kuvuka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na hicho nacho, ile tumeshukuru sana yani shule ilivyokuwa karibu, tofautisha na kule. Kwa sababu mzazi mtoto wako anapoenda shule mpaka avuke daraja inakubidi umpeleke. Je, wakati wa kurudi itabidi tena umfuatilie. Kwa hiyo je, wewe kama upo kazini, hiyo nao ni changamoto. Watoto wetu wanachelewa kurudi nyumbani. Mtoto anaamka kwa mfano saa 11 kasoro au saa 12 kasoro, anajiandaa anaenda shule, lakini mpaka akifika huko anaweza akafika saa 2 kasoro kutokana na muda, na mwalimu hawezi kumuelewa, anajua yeye anakaa karibu. Kutokana na hizo changamoto yeye mwalimu azifanyeje, azimuhusu. Lakini kutokana na shule imekuja hapa karibu, tunachoshukuru yani watoto wetu watakuwa wanawahi kwenda shule na kurudi nyumbani mapema. Kwa sababu mtoto akirudi nyumbani je, saa 12 au saa 1 kasoro, anajisomea saa ngapi? Mzazi atamtuma saa ngapi? Atapumzika saa ngapi? Kila kukicha unasikia mara leo limetokea tukio hili, mara limetokea tukio hili, mara limetokea tukio hili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kujengewa hii shule hapa karibu na mtaani kwetu.
Tunashukuru serikali yetu kwa kutujengea hii shule kwa sababu kuna adha mbalimbali zinakuwa zimepungua katika jamii yetu. Wanafunzi walikuwa wanapata shida ndo kama hizo. Kwa hiyo shule hii kwa sababu ipo karibu itakuwa inatusaidia watoto wetu watakuwa hawapati tena ile shida. Tunashukuru sana mwenyekiti wetu Dangote na serikali yetu kwa ujumla. Asanteni kwa hilo. Watoto wanachelewa kutokana na umbali wa shule jinsi ilipo. Kwa hiyo kwa hapa sasa hivi tulivyojengewa hapa tutakuwa ni unafuu watoto kuwahi shule, kufika mapema kutokana na shule ipo karibu na nyumbani kwetu. Utashangaa mtoto akaamka asubuhi saa 12 kwenda shule anafika saa 2. Kurudi nyumbani unashangaa mtoto anakuja saa 12 au saa 1.
Na changamoto kwa kweli zilikuwa ni nyingi. Kwanza hususan kipindi kama hiki cha mvua, watoto walikuwa ni likizo. Maanake watoto walikuwa hawawezi kwenda shule kulingana na miundombinu. Tuna madaraja makubwa sana ambayo kwa bahati mbaya madaraja yale ingawaje serikali wako kwenye mpango huo hayajaboreshwa. Maanake mvua kama zikinyesha, maanake watoto chini ya umri miaka 8, 12 hawezi kuvuka ile mito. Maanake watoto hawawezi tena kwenda shule. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto pia, lakini mimba za utotoni zilikuwa nyingi sababu watoto hapa katikati wanakutana na ushawishi. Unajua umbali kutoka nyumbani mpaka sehemu ambayo shule ipo, mfano kule Kibadeni, kutoka hapa mfano kwenye ofisi ya serikali ya mtaa mpaka kule kuna umbali kidogo, ambao watoto wa kike hata wa kiume walikuwa wanaingia kwenye vishawishi vingi. Watoto wa kiume wanaingia kwenye makundi ya ajabu, kuvuta bangi, kucheza kamari, lakini watoto wa kike wanakutana na vijana pia katikati hapa wanawashawishi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, lakini kwa sasa hivi kiukweli tumepata yale matumaini Zogoali, kwa sababu shule yetu iko spidi katika ujenzi. Tunaamini baada ya kama miezi 6 mitatu, basi shule ile itakuwa imetengemaa na watoto wetu wataanza kwenda kusoma.